Naam, hilo ni vibe la mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kutangazwa kuwa mabingwa wa msimu huu mwaka 2022-2023 mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji. Mabao ya Yanga akifungwa na Kennedy Musonda, Faridi Musa pamoja na Mudathir Yahya aliingia kipindi cha pili na kuweka bao mbili zote kambani. Na sasa baada ya mechi hiyo kumalizika rasmi, sasa mabingwa wa Dar es Salaam Young Africans wamefikisha jumla ya pointi 74 na mpinzani wake nafasi ya pili ni klabu ya Simba ambaye yeye ana pointi 67. Kwa hiyo hata kama Simba akishinda mechi zake zote mbili bado atakuwa hawezi kufikia alama ambazo Dar es Salaam Young Africans wanazo hivi sasa. Kwa hiyo rasmi ni mabingwa wa nchi hii katika msimu huu wa 2022-2023. Kwa hiyo mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo na si mwingine ni Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye amesherehekea ubingwa huo akisindikiza kwa caption inayosomeka hivi: Alhamdulillah, champion again and again and again. Asante Mungu, asante kwa kila kitu, nimehemewa na nimeshindwa kuandika zaidi. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na sasa amefungiwa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya klabu hiyo kuibuka na ushindi wa bao 4-2 dhidi ya Dodoma Jiji na kufanikiwa kutangazwa rasmi kuwa mabingwa wa NBC Premier League katika msimu huu wa mwaka 2022-2023, na huu ukiwa ni ubingwa wao 29, lakini pia ni ubingwa wao back to back, ubingwa wao wa pili mfululizo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na ubingwa huu ambao Dar es Salaam Young Africans wameutoa rasmi hii leo, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa nasi kwa update zaidi hapa hapa OneMax. Okay.